Zaidi ya habari.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa nPoint Radio na mtazamaji wa nPoint TV, ni kukaribisha tena katika Ijumaa tulivu ya Mei 24 ya mwaka 2024, ikiwa ni kipindi cha Friday Gospel. Kila siku Ijumaa tunashuka hapa kwa ajili ya kukujuza katika anga mbalimbali za muziki wa Injili Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki pamoja na Kati. Ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa, ni kukaribisha popote pale ulipo, lakini pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X ama zamani ulikuwa ukijulikana kama Twitter, tunapatikana kama nPoint TZ. Na wewe unayetufuatilia hapo YouTube channel unaweza kupeperusha salamu zako kwa kuweka ujumbe wako mfupi wa maandishi, yani SMS, ukitanguliza na jina lako, acha nafasi, kisha tujuze unafuatilia matangazo haya ukiwa wapi. Na leo nimekuletea top 5 ndani ya Friday Gospel ama tano bora. Je, ni nani atashika nafasi na ni nani yupo nafasi ya tano ama nafasi ya pili na ya tatu? Yote hayo utayapata ndani ya top 5 ndani ya Friday Gospel. Langu jina ni George Shirati, karibu tuwe pamoja na tunaanza tano New Jerusalem kutokea Tabata Segerea jijini Dar es Salaam, wanakuja na kibao chao kinasema Calvary. Twende tuwasikilize vijana hao ambao wamefanya vizuri katika muziki wa Injili wa tano hapa ukanda huu wa Dar es Salaam. Fanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri. Unaweza pia kutembelea ukurasa wao pale YouTube, wanapatikana kama New Jerusalem Brothers. Twende tusikilize kibao hiki kinakwenda kwa jina la Calvary.
Top 5 ndani ya Friday Gospel.
Ninapotafakari juu ya kifo chake Yesu msalabani, alivyokufa na kutoa uhai kwa ajili yangu, ili niokolewe nipate uzima wa milele, nikairithi nchi juu mbinguni. Kalvari, oh, oh, hapo ndipo penye tumaini. Kalvari, hapo twapata uzima. Yesu alikufa kwa ajili yetu sote tuokolewe, tupate uzima wa milele. Kalvari, Kalvari, hapa ndipo tumaini. Kalvari, twapata uzima. Yesu alikufa kwa ajili yetu sote tuokolewe, tupate uzima wa milele. Juu ya pendo lake Yesu kwetu sote. Halibagui, halichagui, anatupenda sote. Alitoa uhai kwa ajili yetu sote, ili tupate uzima wa milele. Kalvari, oh, oh, hapo ndipo penye tumaini. Kalvari, hapo twapata uzima. Yesu alikufa kwa ajili yetu sote tuokolewe, tupate uzima wa milele. Kalvari, Kalvari, hapa ndipo tumaini. Kalvari, twapata uzima. Yesu alikufa kwa ajili yetu sote tuokolewe, tupate uzima wa milele. Yesu alikufa kwa ajili yetu sote tuokolewe, tupate uzima wa milele.
Na Hiyo ni nafasi ya tano, New Jerusalem Brothers kutokea Tabata Segerea, Dar es Salaam wamekamata nafasi hiyo katika top 5 ndani ya Friday Gospel ya Mei 24 mwaka 2023. The Family Music nafasi ya nne katika top 5 leo wameshika, wanakuja na kibao chao kinasema Uhimidiwe, moja kati ya kikundi bora kabisa ambacho kinaleta ladha ya muziki wa Injili. Twende tuwasikilize hawa wakiwa wamekamata nafasi ya nne ndani ya tano bora katika kipindi cha Friday Gospel.
Haleluya, Bwana wa mabwana, jina lako kubwa, umetukuka sana, mwenye enzi nayo heshima na utukufu wa milele, ni shahidi mwaminifu, ndiwe Mungu mwenye nguvu. Haleluya, Bwana wa mabwana, jina lako kubwa, umetukuka sana, mwenye enzi nayo heshima na utukufu wa milele, ni shahidi mwaminifu, ndiwe Mungu mwenye nguvu. Ndiwe Yesu shukuriwa, matendo yako makuu wastahili mbinguni na duniani, wapokea sifa, wala hakuna mwenye nguvu kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu kama wewe. Wewe Alfa Omega, mwanzo pia mwisho, hakuna mfano wako, ndiwe Mungu muweza, utoaye maradufu kwa watu wako wote, kwako rehema ya bure yapatikana hakika. Wewe Alfa Omega, mwanzo pia mwisho, hakuna mfano wako, ndiwe Mungu muweza, utoaye maradufu kwa watu wako wote, kwako rehema ya bure yapatikana hakika. Ndiwe Yesu shukuriwa, matendo yako makuu wastahili mbinguni na duniani, wapokea Kama wewe. Ndiwe Yesu, shukuriwa. Matendo yako makuu wastahili. Mbinguni na duniani wapokea sifa, wala hakuna mwenye nguvu kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu kama wewe.
Naam, ni nafasi ya nne umetoka kusikiliza kutoka kwa The Family Music Tanzania wakija na kibao chake Uhimidiwe. Na sasa tunaelekea katika nafasi ya tatu. Tunamkuta mwanadada mmoja mashuhuri sana anayeitwa Namsifu Elisa, anakuja na kibao chake kinasema Usivunjike Moyo. Moja kati ya nyimbo zilizofanya vizuri sana katika kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Twende tumsikilize, nitakaporejea nitakujuza nani amekamata nafasi ya pili katika tano bora ndani ya Friday Gospel.
Unapochoshwa na dunia, dhambi zinapokulemea, unapoamua kuacha na dhambi, mapambano moyoni mwako yatakuwa makali sana, sababu mwovu hataki uache dhambi. Unapochoshwa na dunia, dhambi zinapokulemea, unapoamua kuacha na dhambi, mapambano moyoni mwako yatakuwa makali sana, sababu mwovu hataki uache dhambi. Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema ninaacha dhambi. Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema, nikubali mwanangu, nikupiganie. Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema ninaacha dhambi. Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema, nikubali mwanangu, nikupiganie. Unapoona vita kali, tambua ushindi karibu. Usikubali kamwe kukatishwa tamaa. Uachilie moyo wako katika mikono salama. Yesu ni mwaminifu, hakuachi kamwe. Unapoona vita kali, tambua ushindi karibu. Usikubali kamwe kukatishwa tamaa. Uachilie moyo wako katika mikono salama. Yesu ni mwaminifu, hakuachi kamwe. Ndugu, usivunjike moyo kwa Vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema ninaacha dhambi. Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema, nikubali mwanangu, nikupiganie. Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema ninaacha dhambi. Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema, nikubali mwanangu, nikupiganie. Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani, kwa ujasiri sema ninaacha dhambi. Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele, amenyosha mikono yake anasema, nikubali mwanangu, nikupiganie. Nikubali mwanangu, nikupiganie.
Naam, huyo ni mwanadada na msifu Elisa. Nafikiri umeweza kusikiliza vionjo katika wimbo huo unaojulikana kwa jina la Usivunjike Moyo. Na nikupatie tu ama nikupashe habari fupi. Huu wimbo aliurekodia pale nchini Kenya na umeweza kufanya vizuri sana hata kule nchini Kenya, lakini pia na hapa Tanzania bado unazidi kushika chati katika moja kati ya nyimbo nzuri kabisa ambazo zinafanya vizuri katika muziki wa Injili. Nafasi ya pili imekwenda kwao kwaya ya Mtakatifu Kizito, parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi jijini Dar es Salaam, wakija na kibao chao kinasema Mimina Neema. Hii ni nyimbo ambayo ilitungwa mwaka juzi na imeweza kufanya vizuri sana katika muziki wa Injili, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaleta hamu ya kuzidi kuzisikiliza. Mpenzi wa muziki wa Injili, nafikiri utakuwa unanielewa nini nakimaanisha hapa. Twende tuwasikilize kwaya ya Mtakatifu Kizito, parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi, Dar es Salaam, wameshika nafasi ya pili katika tano bora ndani ya Friday Gospel.
Top 5 ndani ya Friday Gospel.
Mimina kama vile zilivyojaa juu, mimina ziteremshe tuzipokee Bwana. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana, mimina mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi.
Mimina, Bwana mimina, leo mimina neema, mimina. Mimina, ulivyomimina kwa Abrahamu, mimina uwamiminiavyo wamchao Bwana. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana, mimina. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina neema, mimina. Mimina, tujae nguvu za kukutukuza. Mimina, tukazieneze sifa zako Bwana. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina e Bwana, mimina. Mimina Bwana neema zako, mimina kati yetu, mimina neema tele, mimina Mungu wetu, mimina leo neema nyingi, mimina tufurahi, mimina Bwana, mimina leo, mimina neema, mimina. Twakuinulia mikono huko uliko juu, tazama wana wako, tunaomba neema. Mimina neema, mimina Bwana, mimina neema, mimina tunaomba Bwana, mimina, mimina neema, mimina, mimina kwa wote tulioko hapa, tujaze neema, mimina, mimina hata kwa walioko mbali, peleka neema, mimina, mimina usiku, mimina mchana, mimina neema, mimina, mimina masika, mimina daima neema, mimina, mimina neema, mimina Bwana, mimina neema, mimina daima.
Hiyo ni nafasi ya pili kutoka kwa kwaya ya Mtakatifu Kizito, parokia Mwenye Heri Makuburi jijini Dar es Salaam, wakija na kibao chao Mimina. Nafasi ya kwanza ndani ya Friday Gospel na kwake Obby Alpha akija na kibao chake kinasema Siwezi Shindana na Wewe, moja kati ya nyimbo nzuri kabisa ambazo zimetungwa mwaka huu wa 2024 na bado zinazidi kushika chati, zinazidi kukimbiza hata katika upande wa YouTube. Bado ukienda katika ukurasa wake wa Obby Alpha utapata wimbo ukiwa na viewers wengi sana kutokana na jinsi ya mpangilio wa mashairi, lakini pia na tuni nzuri ambayo inakuburudisha na kufurahisha mahali alipo. Twende tumsikilize Obby Alpha ndiye ameshika nafasi ya kwanza. Nikirudi moja kwa moja nitakuja kukuaga na kukukaribisha tena katika Friday Gospel ijayo.
Top 5 ndani ya Friday Gospel.
Siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu.
Siwezi shindana na we, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Basi pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Oh, shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Basi pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Hata kama vita tapigana, ila ushindi atanishindia. Yote si mapenzi yangu, bali ni mapenzi yake Mungu. Ukitamka laana, ila baraka kanitamkia. Yote si mapenzi yangu, bali kwa mapenzi yake Mungu. Maana uhai wangu mie nimemkabidhi yeye. Ukitaka kunigusa mie, unataka kumgusa yeye. Ukinigusa kwa mema, atakubariki, atakubariki. Ila ukitaka kwa mabaya, usishiriki, maana sio rahisi. Maana vita yangu si ya mwili bali ni ya rohoni. Tena sipigani mimi, anayenipigania Mwokozi. Hivyo siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Siwezi shindana nawe, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu. Oh, shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Basi pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na
Oh, shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Basi pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Ukipigana na mimi nikuachie Mungu, basi jua yako imeenda. Ukiwapigana na mimi nikuachie Mungu, basi jua yako imeenda. Ananiita ni Mungu mwenyewe, mbona nipigane vita? Aliyeniita ni Mungu mwenyewe, mbona nipigane vita? Maana vita vyangu si vya mwili bali ni vya roho. And I don't fight for myself. Anayenipigania Mwokozi. Hivyo basi, anayepigana sipigani naye, na mwache Mungu apambane naye. Anayeshindana sishindani naye, na mwache Mungu apambane naye. Anayeniwinda siwindani naye, na mwache Mungu apambane naye. Na mwache Mungu apambane.
Maana vita yangu
Si ya mwili bali ni ya roho.
Tena sipigani mimi,
Anayenipigania Mwokozi.
Hivyo siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu.
Siwezi shindana nawe, nanyosha mikono juu, basi shindana na Mungu.
Oh, shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Basi pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na
Oh, shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Shindana na Mungu.
Basi pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Pigana na Mungu.
Oh, pigana na
The Mixing Doctor.
Naam, shukran za dhati kwa uliokuwa nasi katika top 5 ndani ya Friday Gospel hapa nPoint Radio na nPoint TV. Uliokuwa unafuatilia matangazo, tunakusihi tu subscribe hapo channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na vipindi kadha wa kadha ambavyo tutazidi kuvirusha nyumbani mwako na kufuatilia popote pale utakapokuwepo. Katika Twitter tunapatikana kama nPoint TZ, lakini pia Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo nPoint TZ. Langu jina ni George Shelati, ni kukaribisha tena siku nyingine Ijumaa ijayo katika Friday Gospel. Nitakujuza nini kitakachojiri, lakini pia nitakuandalia surprise nzuri kabisa. Nitakuwa na mgeni hapa studio na tutaimba live kabisa. Kwa hiyo kaa mkao kula, Ijumaa ijayo Friday Gospel itakuwa ni ya kutisha. Nikutakia wakati mwema, naendelea kufuatilia vipindi kadha kadha ambavyo vinaendelea kuruka hapa.
nPoint ni zaidi ya habari.